Kimya, tusisemeshane.
Kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Achana na yule mwanamke.
Hebu kajiandae kazini bwana.
Mama.
Yaani sijaiona mtu ambaye amepitia matatizo kama wewe, lakini ni maisha, tunazoea hivyo hivyo. Mi ndo kama hivyo, hapa nimepanga, ndo naishi, nikipata nakula, nikikosa basi. Unajua hii ni dunia, alafu kila inapozunguka unaweza ukawa labda ukahisi labda wewe ndo wewe, lakini maisha yanabadilika. Kazi yangu nauza miogo, nauza machungwa, yaani chenye nikipata ndo hicho hicho.
Asante, nashukuru sana.
Haina haja hata ya kunishukuru.
Mimi binafsi sina cha kukulipa, ila naamini Mwenyezi Mungu atakulipa.
Amina.
Yaani habari ndio hiyo niliyokuambia. Yaani siku zile hata kitanda kile mimi nitamani nikupe bure tu kwa sababu unajua mimi siku zile nilivyokuona tu kwanza akili yangu ilishindwa, iliacha kufanya kazi. Ehe, kwa hiyo mimi nachokuomba fanya hivi. Sitaki nimung'unye maneno sana. Ehe, sasa sikiliza, mimi nataka nikuelekeze jinsi ya kufika hapa, sawa? Ehe, wewe panda gari, ukishapanda haisi hapo, shukia stendi kabisa. Ukishashuka stendi, chukua bajaji, waambie wakulete CCM. Ukifika CCM wewe ni cheki tu, alafu mimi nakuja kuchukua. Si ndio unakuja hivi sasa? Haina noma basi, mimi niko hapa nakusubiri. Okay, mtoto mzuri.
Vipi? Bye.
Huko kwema.
Jitahidi.
Tuendelee tu hapa hapa.
Wewe umekuja kwa ajili yangu, afu unakaje nje? Hapana, mimi sisi kukaa na wageni nje. Njoo baba.
Hapa hapa.
Wewe shemeji. Sinakuita. Hebu unadharau sana wewe.
Shida yako
Kanunulie mkate na mayai na nini?
hivi, wewe mwanamke, mimi ni mwanao?
Nini?
Nakuuliza, mimi ni mwanao?
Kwa mpaka mwanangu ndo nimtume, wewe siwezi nikakuagiza.
Huna adabu eh? Mimi sio mmeo. Kama umezoea kumzoea mmeo, mimi sio mmeo. Sawa? Usinizoee mimi.
Usininyoshe kidole.
Na kunyoshea. Wewe pumbavu ni tena sikupendi.
Subiri kwanza sasa unaenda wapi? Mimi naongea wewe unaondoka. Kwa nini unashindwa kuniheshimu? Wakati mimi nakwambia kitu cha kawaida tu, jambo la kawaida kabisa tena kwa upendo. Wewe una panic unatoka nje unaenda wapi?
Mimi nimepaniki. Kwa hiyo unavyoona unaponifokea fokea hivyo nisikuambie kitu, nisikuulize kitu, si ndio? Nikubali tu ujinga wako unaponifokea fokea, si ndio?
Beka. Hivi mimi nimekupokea au nimekuambia tu kawaida? Kwa hiyo mimi nikisema swala la mtoto ni ujinga. Swala la mtoto kila nikikwambia wewe ndio unakuwa unapanda juu. Labda nikuulize Rebeka. Hivi mimi kukwambia mke wangu kwamba mimi nataka kuwa na mtoto kwa sasa. Halafu nimekwambia kwa lugha ya upendo kabisa ya taratibu. Halafu wewe ndio unapandisha sauti juu. Unakuwa unamaanisha nini? Wewe umenioa au mimi ndio nimekuoa?
Hilo jibu unalo wewe, utajua wewe. Sikia nikwambie mwanaume. Makelele kele yako sitakusema na kunyamazia kimya ukajua labda nakuogopa.
Eh?
Nye, si una tumbo?
Nalo.
Beba na wewe uone kama ni rahisi.
What?
Unataka unipige mimi kibao wewe? Wewe unataka unipige mimi? Wewe.
Mna. Mimi nikupiga wewe? Mimi naanzaje kumpiga mke wangu jamani? Mimi sasa naanzaje kumpiga mke wangu? Siwezi kupiga wewe. Mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba shati langu hili limekupendeza.
Usinifanye mimi mtoto. Ungejaribisha unipige uone.
Siwezi, naanzaje kupiga wewe mke wangu mzuri wewe nikupiga? Ila umevaa shati langu hujaazima.
Ungejaribisha uone.
Kufanya nini? Kukupiga? Wewe siwezi kukupiga mimi.
Unavunga eh?
Sasa mke wangu twende basi ndani. Twende. Mimi nikupiga wewe? Kwa umenuna.
Karibuni.
Asante mama.
Za siku.
Nzuri.
Upo mwanangu?
Nipo mimi.
Karibu.
Mama, tulikuja kuangalia chumba hapa tukakipenda. Ah, ndio.
Oh. Ulikuja lini mwanangu?
Tulikuja hiyo wiki iliyopita.
Oh.
Lakini sio kwa ajili yangu. Ni huyu rafiki yangu.
Sasa mimi kwenye chumba changu ndugu yangu nachukua mizigo.
Mama, tusaidie.
Kweli?
Na Basi, yaani naomba tu nisaidie mama.
Aisha mwanangu, mimi sihitaji mpangaji msumbufu. Moja. Kama unavyonijua mamako. Hapa tunaongea kiupole. Lakini siku au tarehe zikifika ndugu yangu, mimi sigongi hodi.
Nakujua mamangu, lakini tusaidie, mimi ndo mtoto wako. Ukitaka kunibania mimi sasa utambana nani?
Ah, nao mwenzangu waitwa nani wewe?
Mimi naitwa Anita.
Anita. Una mume?
Ah, hapana, mume yani.
Mbona mjibia mume?
Si unaelewa tena mama.
Aisha una maneno mengi wewe. Hey. Ah, nipeni hiyo kodi yangu mimi mnanichelewesha bwana na mambo mengi mjini. Hesabu moja moja dada. Unajua tena hela za mjini hizi.
Aya, hiyo hapo.
Ehe, nyekundu hiyo mama ya Msimbazi jamani. Ah, kumbe kujenga raha dada. Umekiangalia vizuri chumba?
Ndio.
Dada umeangalia vizuri chumba hichi? Umekipenda? Basi haina shida. Mimi ninachotaka tu usumbufu usionekane.
Aya, asante mama.
Sawa? Basi haina shida.
Sawa.
Haya, kazi njema. Haya, karibuni tena.
Asante. Tunakuja kesho.
Hamna shida. Sawa. Haya.
Karibu. Jamani, nitakumisi.
Mimi ndo nitakumisi zaidi. Unajua nishakuzoea.
Utaniacha mpweke mwenzio, nilikuzoea. Yaani
Lakini Ashura, kiukweli mimi nashukuru sana. Tena nashukuru sana kwa msaada wako. Unajua Ashura una moyo wa kipekee sana na una utu. Yaani kwa maisha niliyoishi nyuma.
ni hali tu ya kawaida ndugu yangu. Maisha yenyewe ndo haya, tusipopendana tutapendana wapi? Mbinguni?
Hapana. Ila sijui hata nikushukuru kiasi gani. Kwanza nashukuru kwa kunisaidia, kunipa hifadhi, tumeishi kama ndugu. Asante pia kwa kunilipia kodi.
Hilo ni jambo tu la kawaida ndugu yangu.
We mpangaji wangu. Anita! Anita! Njoo.
Shikamoo.
Sihitaji shikamo yako. Huu ni mwezi wa ngapi? Kodi yangu vipi?
Mama, nilikuwa naomba univumilie kidogo.
Usiniite mama. Mbona unajiele afu wewe usinichanganye. Sijakusikia vizuri unasemaje?
Naomba univumilie kidogo, wiki mbili tu ndakuwa malazi.
Wiki mbili? Sihitaji kukuvumilia. Ninachotaka ni chumba changu kuniachia wazi. Si vinginevyo. Niachie chumba changu bwana.
Mama, naomba univumilie kidogo, bado
Nimesemaje? Niachie chumba changu. Usijipepese machoni mwako. Kodi yako imeisha lini?
miezi miwili.
Na sasa ni miezi mingapi? Niachie chumba changu na vyombo hutoi mpaka utakaponiletea langu. Niachie chumba changu nimekwambia. Yaani wapangaji wengine nani tumbo tumbo lako hili. Umeona nachoongea? Niachie chumba changu na nichelewesha.
Naomba nichukue hata mkoba.
Na fanya haraka. Mkoba na uchukua. Sina shida na mkoba wako. Fanya haraka utembee. Na vyombo usitoe hata kimoja. Nafunga mlango. Utakaponiletea kodi yangu ndio utachukua vyombo vyako. Umenielewa nachoongea? Unanichelewesha bwana.
Naomba nichukue hata mkoba.
Chukua mkoba wako ondoka. Fanya haraka bwana. Unatia huruma. Wewe usiingilie, mimi sio mamako. Wapangaji wengine kero kero, yani najuta. Ah. Se. Toka bwana, toka toka toka. Utakapoleta hela yangu ndio vyombo vyako utavikuta. Kama ungekuwa hivyo, mbona mwanzo ulikuwa huko hivyo?
Fanya haraka bwana, unanichelewesha mimi. Fanya haraka. Unaangalia kwa nyumba ya kwako. Eh? Unajua nimejengaje nyumba? Hivyo nielewa ninachokwambia? Nimesemaje?
Naona unanichezea.
Nimesemaje bwana, tembea. Nimechoka wapangaji kama hao.
Huyu binti ameondoka sasa hivi, amepatiwa matatizo kwao, ameondoka sio muda.
Hela yangu.
Afu unajua hata hivi nimekuheshimu sana wewe. Wewe natakiwa biashara yote ishie vichochoroni. Kule kule nikakutoa. Nimekuheshimu sana mpaka kuleta ndani humu. Hata hivi inabidi nitafute dobi. Umeshachafua mashuka tayari. Na hata hivyo kuna kiumbe cha mtu hivi. Ni sawa tumeelewana ni 10,000. Umenielewa? Hapa nalibuku hili. Itakusaidia hata nauli. Shika. Unaweza kwenda. Oya, nenda. Unaletea kiwingu tu hapa. Oya, chapa laba. Vipi wewe? Bwana, kwa hiyo unisikie au?
Wewe habari yangu unajua huwezi kuwa serious wewe.
Mtu wangu karata.
Naomba kibeti, naomba kibeti.
Tamovu.
Naomba lighter, naomba lighter.
Ngoja.
Naomba lighter sorry. Chaga kete habari yangu, chaga kete.
Mbili. Mbili kali. Mbili. Mbili kali.
Bovu, bovu, bovu. Toa habari ya bora shangaa, shangaa, bora shangaa.
Rusha.
Chaga kete, chaga kete.
Sure.
Ndizi. Njoo, njoo. Leta matunda hapa.
Ah, live mwenyewe na hamu kinoma na matunda aisee.
Unaona?
Mchezo unaisha.
Kuna mawenge mama nao.
We, haraka sister.
Sister vipi sister, mbona unatembea kinyonge afu unauza matunda sister yangu? Kisha kata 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 kata.
Sijui na shilingi ngapi?
Tunaenda kwa sita. Sita. Eh, sister yangu, hizi ndizi zimetoka wapi sister?
Hapo na mimi sinaweza zinaonekana tamu kinoma hizi.
Eh?
Mbona mnakula peke yenu?
Eti sister, mbona hujiamini? Ndio hiyo.
Kwani hapo popote shilingi ngapi?
Gani? Yeah, watu wenyewe aliwa haki hapa.
Matunda yote.
Sister, inaonekana hizi ndizi umezitoa mbali sana, sivyo? Umetabiria shilingi ngapi? Shilingi ngapi sister yangu? Mbona unajibumunya mumunya wewe eh?
Sasa.
Zote 3,000. Wala usijali sister, zitulize hapo, sisi tutakula.
3,000 azapewa.
Zilikuwa hizi au umeuza?
Eh?
Arusha nyingine hiyo mwanangu, mbona tamu sana hizi ndizi?
Wewe mwanangu tamu kinoma ni hizi ndizi.
Arusha nyingine hiyo.
Mbona kaje mbali?
Sasa mshaniishisha.
Subiri.
Oya baba, ukumbuke na kudai change, ukumbuke na kudai change bro.
Chenjiga umemaliza babu.
Ah, kata sasa hapa tuanze kucheza. Wewe umenogea kula ndizi, si ndio? Wewe changia buku hapa mwanangu.
Madada kama hao wapitaki tena hao.
Oya bigi ndakuzingua bigi.
Mwambieni sister Sepa anasubiri nini hapo?
Oya sister, naona unaweza ukachukua time au sio?
Bado.
Unaweza ukajikataa unacheka cheka nini? Pita hivi.
Kwani unadai?
Unaomba hela, uleta hela hapa.
Tupe change kwanza.
Kwanza tupe change.
Change 10,000.
Tupe change hiyo.
Au bado unasuasua?
Oya sister, tupe change, unashangaa shangaa nini?
Au
Ah, tupe change. Tupe change. Ah, toa change. Toa change hiyo, toa change. Toa change hiyo, shangaa shangaa, toa change. Nini?
Malizia hizo zingine hizo.
Hata kuzingua. Ya, pita hivi, pita hivi. Pita hivi.
ondoka.
Anza kutuzingua tutachola hapa nitembea.
Unaweza kutuzingua hapa, tutakuzingua sisi afu sisi hizo habari zako za kutuletea sisi hatutaki, umeelewa haya? Pita hivi. Tuletea habari zako sisi. Ah, nangu hapa tumekula na hela hatutoi.
Sasa hapa tuame kijiwe.
Tuame kijiwe. Unajua tuame kijiwe gani mazee?
Twende mbele, twende mbele.
Hapo juu, hapo juu hapo. Hapo napitaga masista wengi kweli.
Oya.
Twende, twende, twende.
Beba kasinia babu.
Baba twende, beba sinia baba.
Sinia au? Hii sinia tungemwachia hapa hapa.
Ah, wewe tunaacha sinia na yeye.
Ah, tumwachie twende bana vipi?
Hapo wewe lini umemeza rozari wewe?
Sija nikabeba sinia.
Lini umekuwa baba? Wewe lini umekuwa baba mwenda nanilia twende. Wewe umekuwa baba mchungaji kweli?
Naomba unywe basi. Kunywa, maana hali niliyokukuta nayo si nzuri. Kunywa. Unaweza ukaishiwa maji. Naomba unywe, usiume meno. Kunywa maji, maana nilikokuokota unaweza ukawa umeishiwa hata maji. Pole. Pole.
Dada,
Kwani ilikuwaje?
kwani wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani kwangu. Mimi nimekuokota tu. Nimekukuta umezimia katika nyumba moja hapo mbele kwenye michongoma. Nikakuokota, hatimaye nikakuleta hapa nyumbani kwangu. Kwani ilikuwaje na umetokea wapi?
Dada,
Naomba uniambie ilikuwaje? Ilikuwaje wala hata usilie. Hapa nikuulize, ni jambo zuri tu, mimi nimekupokea, ni mtu mwema. Tena utakaa hapa mpaka Mungu atakapokusaidia, nitakusaidia na utajifungua salama, mimi nitakupokea, tutakuwa pamoja wote.
mimi ni mwanamke nisiyekuwa na bahati. Namwomba Mwenyezi Mungu hata mwanangu asije kazaliwa na mikosi kama niliyokuwa nayo mama yake.
Kwa nini unasema huna bahati?
Sidhani kama mimi nastahili kuishi kwenye hii dunia.
Kwa nini unaongea maneno kama haya? Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kuishi. Lakini hiyo bahati unaoisema, mbona Mungu ametupa bahati wote?
Mama yake sina bahati kabisa. Mimi Mungu hajanipa bahati.
Kwa nini unaongea hivyo? Kwani ni wangapi waliopata hizi hali na bado wanaishi?
Sina familia.
Mimi ni familia mojawapo niliyekuokota.
Namwonea huruma mwanangu.
Mimi nitakuwa bibi yake na wewe utakuwa mwanangu, na ni mwanangu kuanzia sasa, na ndio maana nikakuokota. Hivi unavyoniona hapa nilipo, hii ni nyumba yangu, na kama unavyoona wapangaji ni hawa hapo nje, na watoto ninao, nao nitawajulisha kwamba wewe ni mtoto wangu.
Oh, mama. Oh. Oh. Oh.
Sasa wewe umemwokota mtoto, umemwokota huyu mama, umemleta nyumbani kwako, halafu wakati huo ndugu zake huwajui. Haya, amekufia ndani. Sasa unafanyeje sasa huo msaada? Muda mwingine msaada ni mzuri, lakini wema unaponza, eh? Unaweza ukamsaidia mtu lakini akawa akakuletea shida, eh? Amekuachia kichanga, angalia kichanga kinavyolia, eh? Sasa inakuwa ni wema gani huo umeufanya? Kwa muda mwingine nitakiwa na wewe unafika mahali unafikiria kwamba ni nini. Sio kila mtu namkuta njiani unamsaidia tu. Umemsaidia mtu amekuja amekuachia kichanga hivyo, eh? Amefia ndani mwako, utampeleka wapi?
Bibi,
Abe.
hivi baba yangu na mama yangu wako wapi?
Ni stori ndefu mjukuu wangu, maana nikitaka kukusimulia machozi yataanza kunitoka, ila utambue kuwa mimi ni bibi yako, ni baba yako, ni mama yako. Hakuna mtu mwingine tena zaidi ya mimi.
Huyu mimi nimekutana naye kama mara mbili hivi. Mara kwanza nilikutana naye kwenye dampo moja mitaa ya stendi. Alafu mara ya pili nimekutana naye hapo uwanjani wanacheza cheza mpira. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani, ila nikawa nimevutiwa tu nijue familia yake, nijue anaishi maisha gani. Ni hivyo tu kwa ufupi.
Aisee, kwa kweli huyu mjukuu wangu anaishi hapa na mimi ni bibi yake, lakini ni stori ndefu mpaka niko naye mpaka sasa.
Ndio. Na aliniambia kwamba anaishi na bibi yake. Sasa labda kwani kwamba wazazi wake wako wapi labda?
Kaa vizuri. Huyu mtoto wazazi wake, baba yake simjui, lakini mama yake katika kutembea, mimi nilikuwa nikipita, nimetoka kanisani, narudi nakuta mtu amedondoka chini, kwenda kumtizama ni namkuta ni mama huyu mtoto. Sasa nikamwokota akiwa mjamzito,
Okay.
nikamleta nyumbani, nikamtengeneza. Alivyopata ufahamu kweli, tumekaa naye akalia sana, akijutia maisha aliyopitia, akijutia ile hali aliyoipata. Kwa mimi nikamtia moyo kwamba mimi ni mama yako, utakaa hapa nyumbani kwangu na hapa patakuwa kwenu, na hata huyo mtoto utajifungua salama na utakaa vizuri hapa nyumbani. Kweli alilia sana, mimi siwezi kuishi maisha haya. Kwa hiyo ikafika muda Mungu akamsaidia kujifungua, akawa amejifungua, uchungu kambana, kweli akawa amejifungua, ambaye ndo mtoto huyo wa kiume. Na bahati mbaya baada ya kutoka kujifungua yule mama akawa ameishiwa damu, basi akawa anafariki.
Okay.
Kwa hiyo tukamzika, kwa akaniachia mtoto akiwa mdogo ambaye ndo huyu hapa.
I see.
Ni kweli
Kwa hiyo umesema James hajafanikiwa kuwaona wazazi wake kabisa.
James kweli wakati mamake anamzaa na aliweza kupoteza maisha pale pale, aliishiwa damu. Sasa huyu mtoto, yani mamake kwenye mkoba aliweza kuacha picha, na hiyo picha labda unaweza ukaiona na ukatambua kwamba ni nani.
Aha. Okay. Okay, sawa. Kwa sababu mimi ni mwenyeji muda mrefu hapa, unaweza kukuta labda katika pita pita tumewahi. Labda nikamfahamu.
Sawa, tambua, labda unaweza ukamfahamu na ndugu zake wakafahamika.
Haya. Sawa. Sasa kwa nini labda hukumwambia kwamba bibi, huyu mimi nataka nipeleke shule? Umemwambia?
Ndio. Vipi, mbona unashtuka?
Ndio huyu mamake James.
Ndio mamake James.
Fahamu.
Unamfahamu? Unamfahamu kivipi?
Nafikiri katika kukusimulia kwenye historia ya maisha yake amewahi kukusimulia kwamba kuna mwanaume alikuwa ameishi naye kama mume wake.
Ndio, aliwahi nipa hiyo story, alinielezea tu kwa ufupi. Sasa sijajua unamfahamu kivipi.
Yeah. Sema ndo hivyo, ni historia ndefu kidogo, siwezi kusimulia hapa. Lakini kiukweli mimi ndio mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye kabla hujakutana naye wewe nafikiri.
Wewe